Kutoka Mafinga mkoani Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro leo Juni 11, 2022 amefika katika eneo la Changarawe mjini Mafinga ilipotokea ajali iliyoua watu 20 na kutoa maagizo kwa askari wa usalama barabarani. IGP Sirro amesema ni simanzi kuondokewa na idadi kubwa ya watu kwa uzembe wa mtu mmoja, ambapo amewataka askari wa usalama barabarani kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa madereva wanaosafirisha abiria.
Tunapata shida zaidi wanapokufa watu 19. Watu ni wengi sana. Hata ujambazi haujawahi kutokea watu ukapiga watu wote 19, lakini inatokea. Lakini mbaya zaidi watu wana presume kwamba ni makosa ya kawaida. Makosa ambayo yanasababisha vifo vya watu wengi sio ya kawaida. Na akienda traffic wa mahakamani, mtu amefanya offense ya makosa ya kama haya anapigwa fine. Kwa hiyo hili swala la pia kuangalia sheria zetu zikoje. Basi ni swala sasa la kufanya collection evidence, alafu tuone namna ya kufanya. Lakini dereva wa Costa amefariki. Dereva wa hili lori kubwa tumempata, huyu mtu wa wapi?
Huyu alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Tunaye.
Huyo tunaye.
Basi tumpeleke mahakamani tuone namna gani. Lakini sisi tunawajibika pia kulaumiwa traffic bado. Anafanyaje mtu biashara ya kusafirisha abiria bila kuwa na leseni? Tuna road blocks, tuna nini, tujaribu kuwa wakali sana kwenye hili.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule amelipongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya sanjari na kutoa maombi kadhaa kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Tunashukuru sana vijana wako kuanzia ngazi ya mkoa, RPC na vijana wake pamoja na wenzetu hao wa wilaya. Kwenye tukio hili wametusaidia sana, wamekuwa response ya haraka sana, lakini pia hata tunapokuwa na shughuli zingine tumekuwa na ushirikiano nao wa karibu sana na tunaendelea. Changamoto zipo, lakini wanaendelea kukabiliana nazo. Matukio ya uhalifu kwa kweli yamepungua sana kwenye mkoa huu, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia nikwambie hivyo, na tunaendelea nao kushirikiana na wenzetu kuweza kuzikabiliana. Lakini pia kwenye baadhi ya changamoto hizi pengine wenzetu mnaweza mkatusaidia. Tuna changamoto ya maaskari kidogo, tuna upungufu kwenye baadhi ya maeneo kama kituo kile cha Makungu kule tuna askari wawili tu na wanahudumia kata sita na kata sita na kuna watu wengi zaidi ya watu 40,000 kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ukichukua askari wawili kupambana kuweka ulinzi kwenye maeneo haya kidogo inakuwa shida. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, lakini na vifaa vingine kama magari nayo ni changamoto.
Mtazamaji, hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri anasema miili yote ya marehemu waliofariki katika ajali hiyo imetambuliwa na ndugu wa marehemu wanaendelea kuichukua miili hiyo kwa ajili ya kuhifadhi katika nyumba zao za milele.